Asubuhi saa 12 asubuhi, hiyo adha ndio ilitupata
Mm. Ndio.
tukiwa tumelala.
Eh.
Wajukuu pamoja na wapangaji wangu wakawahi kuamka kuendelea na shughuli zao za biashara.
Mm.
Ghafla kidogo nikasikia anaitwa, babu, babu, amka, mafuriko, mafuriko. Saa hiyo nikaamka, nikavaa nguo, yani nguo nilitoka nayo ni hii. Haya, kutoka nje kufungua mlango nikaona he, mbona maji ni mengi? Nikaenda sehemu barazani kule, nikaona maji yanakuja kwa kasi sana.
Mm.
Haraka sana. Kijana ndio alikuwa bado hajaamka, kijana wangu, wengine ndio walikuwa wameshaamka amka. Nikamwambia ase, kuna hatari huku nje, fanya mpango upandishe watoto huko juu pamoja na nyie mpande juu ya dari huko. Wakapanda juu ya makabati huko, dirisha liko hapo, wakapanda juu kwa ya ceiling kule.
Mm.
Na mimi nikachukua nyundo na ngazi nikaenda nikafumua bati kule. Ni wakapanda wa sasa wakatokezea juu ya paa kule.
Ya bati, eh.
Wakakaa juu ya mapaa kule. Basi ikawa ni hivyo, mafuriko yakaendelea kuja kwa kasi kwa kasi kwa kasi mpaka yakafika usawa wa hapa. Nyumba zote kuanzia mtaa wote ule mpaka kule korogoni kule, hakuna mtu aliyetoka na kitu ndani. Sio mahindi, sio nini, sio magodoro, sio vitanda. Basi ndio hivyo ikawa nimesalimika. Kwa kweli mtaa wa kwangu pale sidhani kama kuna mtu aliye nani, na mimi ni mbalozi wa mtaa huo.
Na wewe ni balozi pale.
Mimi ni balozi wa pale.
Kwa hiyo mtaa ule wote ule umeathirika na maji.
Kidogo kama walitoka huko juu wamefariki, kama kuna maiti sijui, lakini mtaa wa kwangu pale hamna, hakuna maafa, hakuna aliyekufa.
Mm. Lakini hakuna hiyo maafa ya vifo hayo tunashukuru kama akitokea.
Ila kwa mali hakuna mtu aliyetoka na kitu ndani, zote pale.
Nyumba zote pale. Mm. Mm. Pole sana.
Nashukuru sana bwana, nashukuru sana.
Yes, tumekuja kwa salamu za Mheshimiwa Rais, lakini na Watanzania wote wanawapa pole sana.
Ndio, ndio, asante sana.
Mheshimiwa Rais ameagiza serikali iwe hapa kuwahudumia nyie wenye maafa haya na hasa mliopata athari.
Ndio, yeah,
Na kwa hiyo nyie mtulie hapa shuleni kwa muda, serikali inajipanga huko nje na baadaye watakushirikisha sana kujua nyumbani wapi, hali ikoje.
ndio, ndio, yeah, asante sana. Ndio,
Na sasa hapa sio mahali pa kuendelea kukaa, lakini tutatafuta angalau mahali pa kwenda kukaa kwa muda ili kusubiri kwanza ukavu, tuone kama nyumba inafaa kuirudia, basi maamuzi yawe hivyo.
yaha, ndiye kweli.
Lakini mkiwa hapa hakuna shida, huduma zote mtapata.
Asante sana.
Chakula, maji, huduma kama mtu akipata tatizo la ugonjwa hapa mtatibiwa.
Ndio, asante sana.
Huduma zote zipo. Na Mheshimiwa mkuu wa mkoa yupo, mkuu wa wilaya yupo na timu yake, na wataalamu kutoka wizarani wote wako hapa.
Ndio, ndio,
Kwa hiyo pole sana.
asante sana, nashukuru sana.
Nimefurahi kusikia kwamba eneo lile hakuna aliyepoteza maisha.
Yeah. Hakuna aliyepoteza maisha kwenye kimtaa changu pale, hakuna, wote wamesalimika.
Mm. Yes. Maana huzuni ya pili ni kupoteza wenzetu.
Kwenye mtanga wangu nimeshachunguza chunguza pale, hakuna aliye nani, wote wamesalimika.
Oh, vizuri.